Huko mkoani Mwanza, halmashauri ya wilaya ya Ukerewe imeteketeza nyavu pamoja na makokoro ambayo yametumika katika uvuvi haramu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 75, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo George Nyamaha akizitaka mamlaka husika kuonesha nia ya dhati kutokomeza uvuvi haramu. Nyamaha amewatahadharisha viongozi wanaojihusisha na biashara hiyo na kuomba ushirikiano wa mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa pale wavuvi haramu wanapokamatwa. Taarifa zaidi na Deidan Desika.
Zana za uvuvi haramu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 75 zikiteketezwa kwa moto katika eneo la Bukongo wilayani Ukerewe. Makokoro haya yamekamatwa katika maeneo tofauti ya Ukerewe katika kipindi cha miezi 3 iliyopita, kama anavyosimulia afisa mifugo na uvuvi wilaya ya Ukerewe Moses Nduligo.
Mchanganuo wa zana haramu za uvuvi hizo ni kama ifuatavyo: Moja, makokoro ya sangara yapatayo 51, makokoro ya vyombo vya dagaa yapatayo 13, nyavu za timba 173, nyavu za makila zenye macho chini ya inchi 6 ni 15 na kamba za kuvutia kokoro zenye mita 2300. Zana hizi zina jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 75.
Awali akihutubia kikao cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Estomi Changa ametaka viongozi na watendaji kusaidia kupiga vita uvuvi haramu.
Kwa hiyo kwa kweli mimi tusiache hii vita ambayo tulishaianza ya mapambano dhidi ya wavuvi haramu. Yale maeneo ambayo kwa kweli yamekithiri kweli kweli, watu hawasikii kabisa. Sasa nitoe wito, waheshimiwa madiwani, hii sio vita ya mtu mmoja, sio kamati ya ulinzi na usalama peke yake, ni vita yetu sote. Ni bahati mbaya wakati mwingine ukienda katika maeneo mengine unakuta viongozi ni kama vile hawana habari, na ni bahati mbaya wakati mwingine mimi napata taarifa kwamba na viongozi nao wakati mwingine wanashiriki katika mambo hasa ngazi za chini, mwenyekiti wa kijiji, afisa mtendaji.
Aidha, Changa ametaka viongozi kuunga mkono jitihada za mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Lakini naamini kabisa bangi ipo. Hakuna mheshimiwa diwani hapa au mtu yoyote atakayesimama aseme kwamba ati bangi katika maeneo yetu haipo. Kwa hiyo bangi ni madawa ya kulevya, tuyapige vita. Nimeshamwelekeza na kumwagiza OCD fanye utaratibu, fanye operation ya nguvu kabisa kuhakikisha pia katika eneo letu tunapiga vita madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, kila mtu anashuhudia hali halisi ya vijana wetu inavyokuwa, nguvu kazi ya nchi tunavyoipoteza, na hata kupata na maradhi mengine ambayo yanaharibu ufahamu.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe George Nyamaha amezitaka mamlaka zinazohusika kutoa ushirikiano kwa nia ya dhati ya kuukabili uvuvi haramu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna taarifa kuwa kuna viongozi wetu, watumishi wetu waliopo hapa halmashauri, lakini pia wanashirikiana na maskari wetu, wamekuwa wakikamata zana haramu eneo husika, lakini wanaenda kuuza eneo lingine la pili. Ni jambo ambalo halionyeshi maksudi na dhati ya sisi kupigana vita hii ya uvuvi haramu.
Wilaya ya Ukerewe yenye visiwa 38 ni miongoni mwa maeneo yanayoongozwa kwa vitendo vya uvuvi haramu katika ziwa Victoria. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.